Kwa majina naitwa Kelvin Kipchirchir Ufa, mi ni mkaaji wa Kericho. Kwanza kabisa nataka nianze na maneno ambayo ilimfikia Senator Orwoba, nominated senator. Senator Orwoba kwa leo mi namtetea kwa sababu yeye alisponsor bill yenye inakuza maneno ya gender based violence. Yeye tena ni mmoja wa senators ambayo amekuza vijana ama ladies, amewapea sanitary pads kwa mashule mingi, na ukiona wale ambao walichangia kutolewa kwake hata hawajaifanya kitu kwa nchi. So tunaomba UDA ama serikali ama kotini pia wamretain huyo Senator Orwoba, kwa maanake Senator Orwoba ni mtu wa maana. So tena nikiongea kuhusu maneno ya kina Boniface Mwangi na Martha Karua, Tanzania ni nchi jirani na kwa mara mingi wa Tanzania wanakujanga huku Kenya na si pia tunaendanga Tanzania. So vile walikuwa handled inamaanisha kuwa spirit ya brotherhood na sisterhood haiko na maneno ya siasa imetawala kwa nchi mbili, Kenya na Tanzania. So Boniface Mwangi, tunaomba serikali ya Kenya ifuatilie mpaka Boniface Mwangi aachiliwe arudi huku Kenya, na huyo blogger wa Uganda pia aachiliwe. So maneno ya Mukuru, hizo affordable housing, tuliona kwa television vile maaskari walifukuza watu, na hiyo inamaanisha kuwa serikali haijapata muundo ama plan vile wanafaa kuhandle watu wenye wataishi hapo. So hata hiyo affordable ya 3000 monthly, hiyo ni pesa mingi kwa serikali. Inafaa ikuwe 1000 shillings ndio kila mtu aweze kuishi kwa hizo nyumba. So inafaa ikuwe 1000 shillings only, na tunafaa tulipe in partially. Tunalipa 300 per week, wiki ingine tunaruka zile ingine mbili 300 300, ifike hiyo 1000. Hiyo ndio bei yenye kila mtu itamfikia, mama mboga na watu wa
A resident from Kericho and a Voice for Justice member. So my view is I want to talk about the Mukuru housing. So in my case, I don't think that what the armed officers did was right, because I think building homes is not just about homes. It's about children, it's about mothers, it's about workers of Kenya. And building homes is not just homes, it's about the dignity of the people of Kenya. What does it shows that when we are being forced to go out of the houses, when we were so happy that we have get the houses for those who are for the normal workers. Okay, my other view is about Boniface Mwangi and those who have been detained. How can you detain someone who is talking on behalf of the voiceless? It means in the East Kenya we are living in, we are silent is more better than talking the truth. Please release Boniface Mwangi because he's a voice, because he's an activist. And my other thing is about the nominated Senator Orwoba. She has done so many things. She has sponsored the bill about the GBV, and silencing her is not the good thing. Why? Please reconsider, because you can compare what she has done with what others have done, and you can see that she's actually the best. Thank you.
Na unaonaje mambo ya UDA kutoa Orwoba, na ukiona ODM kuna watu wengi anaongea yenye maneno yenye haipatani na chama, na unaona vile ana discipline mtu akirudishwa ama anaongeleshwa?
Okay, my view on that is that that is not right, because everyone should focus on their political circle, because like the UDA should focus on their own, and because people that are sponsoring are not even from UDA, and they have never done that before, as is the Kenyans. Me as a Kenyan, I don't support her being removed from the office, because I can see the impact that she already have in the community. She has donated sanitary pads, sponsored a bill concerning GBV, and I can see that you ODM talking about that is not in the right way. Let them focus on their political circle and leave UDA alone. And please UDA, don't, please reconsider Senator Orwoba.
Evans Kipngeno kutoka Ainamoi, Kericho. Mi ndio treasurer wa Voices for Justice CBO. Nataka nigusie jambo moja ya Orwoba, nominated senator from Kisii. Juzi amewekwa disciplinary committee akitaka kutolewa kwa chama. Nataka niambie chama ya UDA.
When this party was formed, it was for transparency and accountability. Hiyo jambo moja yenye Orwoba alisema haifai yeye atoke kwa ile mchango kubwa yenye amefanya kama sisi Wakenya, ya kwamba kuhusu ile gender bill, alafu defending human rights. Kuna watu wengi wanaongeanga ovyo ovyo, kama huyu Sifuna wa ODM, hawaface any disciplinary committee. And I think UDA msitumiwe vibaya na hii broad based government hadi mnatoa watu wenu, msikule watu wenu sana. Kama Orwoba, she's an incompetent lady and she deserves that seat. So hiyo siasa ndogo ndogo hii ya kuattend, saa zingine, kama kuna kiongozi amekuja kaunti yetu, lazima tumkaribishe. Hatuko limited ati freedom haufai kuonekana na mtu mwingine. So Orwoba must be reinstated, na hiyo haki kama wakazi wa Kericho tumesema yeye arudishwe kazi. Asante sana.